Mimi Waziri Kindamba, mkuu wa mkoa wa Njombe, leo tarehe 8 mwezi wa 4 2022 ninakukabidhi Brigedia General Wilbert Ibuge mwenge wetu wa uhuru ukiwa salama, unawaka, unang'ara na kumeremeta. Aidha, ninakukabidhi pia wakimbiza mwenge wa uhuru 6 wa kitaifa.
Mimi Brigadier Jenerali Balozi Wilbert Augustine Ibuge, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, kwa heshima na taadhima kubwa ninapokea mwenge huu wa uhuru kutoka kwako Mheshimiwa Injinia Waziri Kindamba, mkuu wa mkoa wa Njombe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Njombe, nikufahamishe kuwa ukiwa mkoani Ruvuma, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri zetu zote 8 za mkoa wa Ruvuma, ambazo ni halmashauri za wilaya za Nyasa, Mbinga, Songea Namtumbo, Tunduru, Madaba, manispaa ya Songea na Mbinga mji, ambazo ziko chini ya wilaya zetu 5 za Tunduru Namtumbo, Songea, Mbinga na Nyasa. Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 zimebeba ujumbe maalum unaojikita katika umuhimu wa sensa ya watu na makazi kwa maendeleo endelevu ya taifa letu, na unalenga kuwaelimisha na kuhamasisha wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 itakayofanyika mwezi Agosti mwaka huu, ili waweze kujitokeza kuhesabiwa, kutoa taarifa sahihi watakazotakiwa kuzitoa kwa makarani wa sensa, na baada ya matokeo rasmi ya sensa hiyo kuzitumia taarifa na takwimu za sensa kujenga nchi yetu. Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2022 ukiwa mkoa wa Ruvuma utakimbizwa katika halmashauri zetu 8 kama nilivyosema, kuanzia tarehe 8 Aprili 2022 hadi tarehe 15 Aprili 2022 kwa ujumla wa kilomita 1052.3.